Ta'ala, kule kusoma Qur'ani kwa wingi, kuleta istighfar kwa wingi, kusoma au kufanya qiyamul layl hata kama ni rakaataini, na kumalizia na witri moja, ukawa ni mwenye kujilazimisha, ikawa imeingia kwenye system yako. Tuifanye hii ndiyo system yetu, ndiyo routine yetu ya kimaisha. Maisha yetu yote yawe ni yametuzunguka katika taatillah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie vipi tutaruzukiwa. Bitabii, utaruzukiwa bila wewe kufahamu shida iko wapi. Wewe ukiwa ni mwenye kujilazimisha na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa ni mwenye kuyafata yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuamrisha, na kuhakikishia shida si rahisi kwako kukupata, na ikikupata ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala na kuonja. Kwa hivyo katika kumalizia, ayuha almu'minun, tuwe ni wenye kujipamba na amali njema, yale ambayo kwamba amali zote zilizokuwa zikitupitikia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yasiwe ni yenye kukatika baada ya Ramadhani, tuwe ni wenye kuendelea nayo ma baada Ramadhani. Wale ambao kwamba ilikuwa ni vigumu kwao kuswali, lakini ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani swala kwao imekuwa ni nyepesi. Vile vile ma baada Ramadhani iwe swala tuifanye ikiwa ni nyepesi kwetu sisi, na tuwe ni wenye kujilazimisha nayo, isiwe ni swala peke yake. Tabia njema tuliokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni tabia ambayo kwamba tutajipamba nayo baada ya Ramadhani. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum rahimakumullah.